Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Hii leo ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League inaendelea ambapo Simba Sports Club atakuwa akijiuliza dhidi ya Pamba Jiji hapa katika dimba la CCM Kirumba. Na sisi kama UBA TV tayari tumetia timu kwa ajili ya kukuhabarisha yale yote ambayo yatakuwa yakitokea hapa katika dimba hili la CCM Kirumba. Na hapa nilipo ni nje ya uwanja ambapo tayari mashabiki wameanza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo. Na matukio ambayo yanaendelea mpaka sasa ni ukataji wa ticket tu kwa ajili ya kujiandaa kuelekea kwenye mchezo huu ambao utapigwa hapo baadaye. Najiunga na mashabiki waendelee kuzungumza namna gani ambavyo wanautazama mchezo huu na kitu gani ambacho kimewasihi wenyewe kufika mapema zaidi hapa. Lakini moja kwa moja tunaanza kuongea na askari wa Simba ambaye yeye kasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu na kuipa support timu yake ambavyo kama ndivyo ilivyo kwa kawaida tulivyozoea mashabiki wanasafiri na timu kwa ajili ya kutoa ile hamasa kupata ushindi kwa moja ama namna gani ambapo timu inaweza kupata ushindi. Askari wa Simba, mambo?
Mambo poa, mambo safi. Nashukuru Mungu tumeamka salama leo. Toka tufike jana hapa tumefika salama. Nafikiri tumeingia jana zaidi ya kosta kama 6. Wenzetu bado wako njiani, nafikiri wataingia leo asubuhi.
Hali ilikuwaje toka jana? Maana tumebaki tunaona tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba kulitokea sintofahamu hapa katika uwanja baada ya timu kujiandaa kwenye mazoezi kuelekea mchezo huu ambao utapigwa hii leo.
Sisi tumetoka Dar es Salaam toka juzi. Tumewasili hapa jana kuanzia saa 10. Na sisi slogan wetu tukisafiri timu yetu lazima tuje tuangalie mazoezi na lazima tuje tuisupport kwa mazoezi ili wajue washabiki wao wameshafika. Baada ya hivyo tumefika hapa uwanjani tunakuta kuna vurugu. Timu yetu iko ndani, tunaangalia tunakuta kumbe siku la mkuu wa mkoa alikuwepo hapa anataka kuingia ndani. Sasa yeye mkuu wa mkoa ni mwana usalama, msalama wa watu wote. Sisi tumetoka mbali. Yeye inatakiwa tuangalie sisi mpaka tunapomaliza jambo letu, na pamoja na wana Mwanza wote anaruhusiwa kuangalia usalama. Sasa yeye pamoja akazuiliwa pale, ndo vurugu ilipokuwa imeanzia. Sasa kama vurugu imeanzia hilo kwa sababu ya mkuu wa mkoa, inakuwa sio sahihi. Mkuu wa mkoa yeye ni mlinda usalama wa raia wote wa Pamba mji na Simba Sports Club. Matokeo yake ikatokea paka makomando wetu wawili wamekamatwa, defender imekuja imewachukua. Sasa hii kwetu sio sahihi.
Alikuwa anazuiliwa kuingia ama kuna namna gani ambavyo labda pengine alifanya mkahisi sio salama mkuu wa mkoa kuingia katika uwanja?
Utaratibu, sababu timu inapofanya mazoezi na yeye ashaiahidi Pamba kuipa milioni 100. Sasa wewe unaingia uwanjani kwenda kuangalia mbinu za Simba ili ifanywaje? Sababu wewe ni mlezi wa Pamba. Yaani kisheria sisi hiyo haipo. Sababu kama yeye ingekuwa hajatoa tamko lolote lile, Simba angemruhusu tu. Sisi waungwana, sisi ni binadamu. Lakini tayari tumeshaona ana uchembe chembe na Pamba na yeye ni mlezi wa Pamba. Sasa sisi ndio maana ikabidi azuiwe asiingie. Alafu baadaye amekuja kuchukuliwa makomando wetu wamekwenda huko. Sasa hiyo inakuwa sio sahihi. Sisi tumesema hivi, waahidiwe milioni 100, waahidiwe milioni 200, lakini kufungwa ni lazima. Sisi safari hii ni ubaya ubwela kila tunapokwenda. Sababu tunapokwenda sisi tunajizatiti, tunajua tucheze na Simba na timu pinzani peke yake. Huwa tunacheza na timu nyingi. Simba sasa hivi inacheza na timu zaidi ya 5 katika ligi. Hiyo nafikiri waandishi wa habari mnalijua. Na sisi tumeshazungumza hivi, afe beki, afe kipa. Leo Pamba hatoki. Kashindwaje kushinda mechi 10 hizo anafungwa, aje ikiwe milioni 100 kwenye timu ya Simba? Kuna nini hapo? Alafu watu wasitake kukariri timu kubwa za Simba, Yanga, Azam huwa wanafungwa. Sasa kufungwa fungwa timu fulani hizi mara mbili mfululizo, basi wenyewe ni timu zao ndio imekuwa shida, waje mahela manini. Tutapiga na hela zao na tutaendelea kuwatia shoti wote wanaotoa hela katika timu tunacheza nazo sisi.
Hilo tukio nyewe mmelipokea vipi kama mashabiki?
Sisi tumelipokea vibaya. Kwanza limetuumiza, hatuwezi kwenye mazoezi yetu mpaka tumeshindwa kufanya mazoezi hapa. Timu imetoka imekwenda huko. Sasa tufanye mazoezi tusifanye, lazima mtu afe.
Kwa namna moja ama nyingine imewashusha morali yenu?
Hamna, haiwezi kutushusha. Sisi ni morali tena ndio wametupa hasira. Simba unapomjeruhi, yeye ndo anaweza kala hata jani pasipo hata sababu. Sasa kashatujeruhi. Sisi hapa ni mbogo, kuanzia washabiki, wanachama, wapenzi, wachezaji, washajua toka jana kumbe hii vita. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kucheza mpira na kuchukua ushindi
Pamba kabla ya kushuka daraja misimu kadhaa huko nyuma, ambapo ilikuwaga pia ni miongoni mwa timu ambao ni wapinzani wakubwa kwenu. Mara hii mnakuja hapa na matokeo yanaendelea kama hivi. Mnahisi kweli itakuwa ni rahisi kiasi gani kupata ushindi kwenu?
Sisi katika ligi wote wapinzani wetu. Sisi katika ligi hii unaiona wote wapinzani wetu. Sisi kila tunapokwenda ni vita. Tuwe Dar, tuwe Kigoma, tuwe Mbeya, tuwe wapi, sisi ni vita. Kwa hiyo hakuna tunasema tunaingia kirahisi rahisi tu. Sisi tunaingia miguu yote miwili, sababu tunacheza kila sehemu tunapokwenda kucheza ni vita. Wewe umeona tuko Kigoma kule, tunakuja kupata goli dakika 96, dakika za mwishoni kabisa. Sasa si vita ile? Wakati wenyewe Kigoma mbili sasa hivi washapigwa mfululizo. Kwa hiyo si kila tunapokwenda watu wanaweka hela Simba ifungwe, watu wanatoa bonus Simba ifungwe. Sisi wachezaji wetu wanacheza kwa morali, wanajua wanachokifanya, wanajua wamesajiliwa na wanajua Simba ni njia panda kutokea kwenda Ulaya.
Ni mchezo huu ni mchezo ambao pengine umezungumza sana kwa ukitazama kama kwa Young Africans, yeye moja kwa moja baada ya national break hii anaenda kwenye kimataifa, lakini nyewe mmeamua kuchagua mchezo huu kama kujiandaa pia kuelekea kwenye mchezo huu. Unahisi kuna faida gani hasa
Kuna faida. Kocha wetu kwanza ni mtu makini, anajielewa na anazijua mashindano ya kimataifa. Hakutaka timu ikae muda mrefu. Sisi lazima tucheze. Timu, wachezaji wetu kutoka timu ya taifa mliona wamepiga mpira mkubwa sana, wakina Shabalala, Shomari Kapombe, golikipa yetu Kamara kadaka sana timu ya taifa ya kwake. Na huku kocha wetu amesema mechi yetu ni lazima ichezwe, sababu sisi ni kama mazoezi ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tutampiga Pamba hapa na tarehe 27 tunaenda kumtandika mtu kule Dar es Salaam.
mpaka sasa? Pengine msimamo jinsi ulivyo, kuna namna ambavyo unahisi mtashuka kwa ubora ambao kuonesha mpaka sasa?
Hakuna kushuka. Sisi safari mashindano ya kimataifa ubaya ubwela, mashindano ya ligi kuu ubaya ubwela. Yaani sasa hivi sisi tunataka tufike fainali paka kombe la shirikisho twende fainali. Na hapa kwenye ligi paka tuchukue kombe safari.
Kushukuru sana.
Asante.
Uba TV, excellence is our signature.